Bwana, mmoja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend sana ilikuwa ni story ambayo inamhusu mtoto Patrick, mtoto wa Munalove pamoja na Castro Dickson, japo kulikuwa una utata kwamba ni Castro Dickson au ni Peter. Lakini dogo hilo ukiangalia pia majina anayotumia ni ya Peter. Tuachane na hiyo hapo, lakini issue ambayo ilikuwa ina trend ni ile pale baada ya dogo Patrick, mtoto Patrick kufariki dunia akiwa pande za Kenya kwa ajili ya kujipatia matibabu. Ni story ambayo ilitingisha sana mitandaoni kwa muda fulani hivi, na kulikuwa kuna utata kati ya pande mbili. Kuna upande wa Castro Dickson pamoja na upande wa Peter. Castro Dickson yeye alikuwa anasemekana kwamba ni baba wa mzazi wa mtoto, licha ya kwamba Munalove alikuwa ni mke wa ndoa wa Peter, lakini kulikuwa kuna utata kwamba nani ni baba wa mtoto. Lakini kuachana na hiyo hapo pia, lakini Muna alishafunguka katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba mtoto huyu ni wa Castro Dickson. Lakini baadaye tukaona kwamba mwishoni wakakaa mezani wakakubaliana, hatimaye mtoto akazikwa kwa Peter ambaye ndio alikuwa ni mume wa ndoa wa Munalove. Baada ya hapo kulikuwa kidogo kumekuwa kimya baada ya muda, lakini issue ambayo sasa hivi imefunguka, Munalove sasa hivi amesema kwamba yeye atakuja kujibu mambo mengi na atakuja kufunguka mazito kabisa ambayo tulikuwa tujui kutoka kwake pamoja na mtoto wake Patrick. Kwa ni vitu ambavyo tunakitegemea kwamba atakuja kutoa vitu vingi. Of course ni majibu ambayo pia anataka atoa kuhusiana na mambo mengi, baba wa mtoto ni nani, ilikuwa vipi. Maanake yeye Munalove pia anasemekana kwamba huwa anahudumiwa na wanaume wote wawili, kwa maana Castro Dickson pamoja na Peter. Kuna wengine sijui anasomesha, sijui mwingine anakuaje, lakini Castro Dickson naye pia alishakuwepo hospitali wakati mtoto Patrick alikuwa akiumwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo watu wamebaki nayo. Tuendelee kusubiri kwamba Munalove atakuja kutoa kitu gani, lakini endelea kukaa karibu na channel yetu, bonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu. Kila kinachotokea kuhusiana na Muna pamoja na stories zingine za town tunakusogezea. Mimi naitwa Lowassa Music, unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo hilo la Lowassa Music, and see you in the next video.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.